Kudumishwa kwa majina ya Kizigua huko Somalia. Majina ya miji na vijiji vya huko Somalia yanaakisi yale ya Uzigua na nchi ya Waswahili kutoka pwani ya Tanga, Pangani hadi Bagamoyo. Majina hayo ni kama Gobweni, Boma ya Chamama, Milima Mbago, Yonte, Paruama, Kurikui Zunguni, Harara, Pangani, Bagamoyo Sherji, Murjani, Mauya, Porini, Mgambo, Para, Mofi, Kwa Mofi, Mwanamofi, Chamama na kadhalika. Miji mingine ni kwa Msagiro, kwa Mwigwa, kwa Mwigwa, kwa Machaku, kwa Musa, Songo Dunia na kadhalika. Asili ya majina yote haya ni miji na vijiji vilivyoko katika tarafa za Mazingara, Mgambo na kwa Msisi ambako ni Handeni, na mengine ni maeneo ya Pangani na Bagamoyo. Majina yote yana maana kwa Kizigua. Tumeona kuwa Wazigua wa Somalia huishi mkoa wa Juba kando ya mto Juba. Eneo wanakoishi Wazigua hawa linaitwa Chamama na linajulikana kama Zigua la pili, na huko hufahamika kwa jina la Wagosha wa Juba. Katika mkoa huu yapo makabila machache ya Kibantu kama vile Wagobaweni, Wahailai, Watunitore, Wareisa, Wakabole, Wamakanne pamoja na Wagosha ambao ni Wabajuni, Waboni, Waelai, Waamaraani ambao nao wanazungumza Kiswahili. Kismayo ni moja kati ya miji mikubwa ya Somalia. Miji mingine mikubwa baada ya Mogadisho ni Hargeisa, Berbera na Marka au Merka. Kwa vile sehemu kubwa ya Somalia ni jangwa, baadhi ya makabila yakiwemo Wagala na Wasomali walijaribu kuwaondoa Wazigua eneo hilo lenye rutuba kwa vile liko kando kando ya mabonde ya mto mkubwa wa Juba, lakini wote walishindwa. Unacheza na Wazigua wewe? Hao ni stima bana. Unaambiwa gusa unase. Kipindi hiko walikuwa miongoni mwa makabila ya kibabe kutokea ndani ya Afrika. Waliojaribu walichezea kichapo cha mbwa koko, ila sio Wazigua tulionao kwa sasa, maana hawajitambui na kila kitu kwao na chimlekere mnungu au amarietu ina mnungu, ikiwa na maana au ikimaanisha kuwa amri yetu ipo na Mungu. Ni muhimu ifahamike pia kuwa yapo makabila mengine yaliyotoka Tanzania ambayo nayo yalihamia huko. Makabila ambayo yanatajwa kuwa yaliongozwa na Wazigua kutoka Merka na Barawa katika jaribio la kurudi nyumbani Tanzania, japo watu wake walikuwa wachache. Makabila hayo ni Wayao, Wazaramo, Wangindo, Wamakoa, Wasukuma, Wanyamwezi, Wadoe, Wakwere. Na kutoka Kenya ni Wapokomo, Wakamba, Wakalanje na kadhalika. Baada ya kukwama na kuamua kuishi nchi walipo leo, makabila yote haya yalimezwa na Wazigua na leo hii wanaongea Kizigua, na wengi wamepoteza kumbukumbu zao za zamani na kuwatambua si rahisi. Ila wale waliokuwa Wazigua halisi wa Somalia husema kuwa watambua wale wasio Wazigua halisi kwa asili na kwa kuchunguza mambo ya kimila, hasa harusi, misiba, miviko na kadhalika, ambayo ni tofauti na Wazigua. Baadhi ya makabila haya yaliamua kuwa na miji yao ya pekee ili wasiweze kumezwa na Wazigua. Yalijenga miji yao kando kando ya mto Juba, toka pwani za Kismayo na Gobweni hadi Gelb. Hapa ndipo tutakapoishia leo. Insha Allah, Mungu akipenda, tutakuja kuendelea na sehemu yetu ya pili ambayo itakayokuja kuzungumzia tafsiri ya majina haya.